Ushauri huo umetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Hamisi Juma Maalim, wakati alipokuwa akifungua kikao cha siku moja kilichowashirikisha madiwani wa wilaya Chake Chake pamoja na watendaji wa baraza la mji Chake. Mheshimiwa Naibu Waziri huyo amesema misingi ya utawala bora inamfanya kiongozi kuweza kutekeleza vizuri majukumu yake, hivyo amewataka viongozi hao kutekeleza misingi ya utawala bora ikiwemo suala zima la uwajibikaji.
Kwa hivyo ni vyema ili tuweze kupambana na umaskini ambao unakuwepo, basi ni vyema kuhakikisha kwamba tunaimarisha misingi ya utawala bora. Kwa hivyo ni vyema, Mheshimiwa madiwani, tuhakikishe kwamba katika mambo yetu mbalimbali tunafanya tunashirikisha wananchi wetu ili tuweze kufanikiwa zaidi kuleta maendeleo katika wadi zetu, lakini pia kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Naye Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Kazi amesema kiongozi anatakiwa kutumia nguvu alizopewa kisheria kwa kutumikia wananchi.
Masuala ya utawala wa sheria ambayo ni swala la msingi sana hasa katika uongozi na katika utawala bora, kwamba kila kitu ambacho kinafanywa na mtawala au na kiongozi kiwe kwa mujibu wa sheria, na sheria zenyewe vile vile zinatakiwa ziwe sheria zile ambazo ni nzuri, sababu mnaweza mkatayarisha sheria ambazo zinakandamiza.
Mapema akizungumza katika kikao hicho, afisa mdhamini Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Masudi Ali Mohamed amesema lengo la kikao hicho ni kuweza kukumbushana juu ya utekelezaji wa dhana ya utawala bora ili kuweza kupata maendeleo endelevu.
Wajibu mkubwa wa kushughulikia kero na shida za watu waliotuchagua katika maeneo yetu. Tutakuwa tunatekeleza misingi ya utawala bora. Kwa hiyo niwaombe sana, baada ya kupata mafunzo haya, lakini lazima sasa tuweke kipaumbele na tuweke mkazo na kwenda kuyafanyia kazi kwa vitendo.
Akiwasilisha mada ya utawala bora katika kikao hicho, mwanasheria kutoka idara ya utawala bora Hassan Vuai amesema mashirikiano pamoja ndiyo yatakayopelekea kufikia malengo ya utawala bora. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.